You once again, yeah, Body and Soul. Filamu yetu leo inamhusu kijana mtanashati ajulikanaye kwa jina la Roy, yaani kijana wa pekee katika familia ya Mr. Otunba, anayelalamikiwa kila siku na baba yake kwa kosa la kuchelewa kuwasili kazini bila sababu za msingi. Yani ilifikia kipindi kwa imemlazimu amwajiri mtu wa kumwamsha kila ifikapo asubuhi, lakini pia haikusaidia. Asa siku moja baada ya masaa ya kazi, Roy akiwa njiani alikutana na mwanamke barabarani, akamsalimia na kisha baada ya mazungumzo yale alifanikiwa kabisa kulala naye. Baada hapo akawa amekutana na rafiki yake Bao, akawa anapiga story mbili tatu, na aliwasili mrembo mmoja matata kinoma noma aitwaye Bevel. Wote wakawa wameshtuka bwana, na Roy akawa amemfuata yule bibie na akaanza kumsemesha. Roy akamwambia, "Wow, hi, I say wewe ni mrembo kinoma yani." Bevel akasema kwamba anatambua jinsi gani mimi ni mrembo. Jamaa akasema, naomba nikuulize kitu bana, ni siku ngapi Mungu alitumia kabisa kukuumba? Manake haiwezekani kabisa kuumbwa kwa siku moja. Bevel akasema sina uhakika ni siku ngapi, lakini haikosekani Jumapili. Basi bwana akawa ameketi pamoja kabisa na kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na mapenzi, mpaka mwisho wa siku Mr. Roy akawa amefanikiwa kung'oka na kifaa hicho mpaka nyumbani. Asubuhi pamekucha, Mr. Roy kama kawaida akawa amechelewa na kujikuta peke yake. Alipofika babake akawa amemwambia, yani Mr. Otunba, nimekutafutia mbadala wako ili akupunguzia majukumu. Mchizi akapata kumuuliza mzee wake, una maana gani kwamba umetafuta mbadala wangu? Mr. Otunba akasema, umenielewa. Kwa sasa utakuwa kabisa msaidizi katika kitengo chako. Nimempata auditor mpya na utakuwa chini yake. Roy akasema, baba, hauwezi kabisa kumweka mtu katika nafasi yangu. Mr. Otunba akasema, siwezi. Jitahidi usije kabisa ukakosa vyote. Mr. Roy ikabidi aende kabisa kumwona huyu alikuwa amekaimu nafasi yake. Alishangaa kumkuta Bevel ambaye ni yule mrembo kabisa au yule bibie au yule demu aliyelala naye usiku uliopita. Akapata kumuuliza, "Oya wewe, unafanya nini hapa? Na umejuaje kabisa kama mimi niko hapa?" Bevel akasema, asante sana Mr. Roy. Jamaa akasema, sawa, najua tulipata muda mzuri sana usiku uliopita na tulifurahia sana kwa pamoja, lakini huwa silalagi mara mbili na mwanamke, sijui kwa nini. Bevel akasema, ni muda wa kazi Mr. Roy. Naitwa Bevel Oko, ni chief auditor mpya katika kampuni hii. Wewe Mr. Roy umekuwa msaidizi wangu. Jamaa akasema, wewe mbona unanichekesha sana wewe bibie, wewe masiara mengi. Sikilize wewe mwanamke wa mtaani, tumelala wote masaa kadhaa nyuma, siwezi kuwa msaidizi wako. Bevel akasema, Mr. Roy usiniletee mchezo na huu ni muda wa kazi. Jamaa akasema, ni masiara, hebu ngoja nikaongea na yule mtu aliyekuwa amekuweka hapo. Mr. Roy akawa amemfuata babake bwana na kupata kumwambia, oh, I'm sure inakupasa kabisa umtoe yule mwanamke. Otunba akamwambia, kwa nini tena? Jamaa akasema, mimi siwezi kumpa nafasi yule mwanamke baba, haumjui vizuri yani. Otunba akasema kwamba Beverly ni mwanamke ambaye miongoni mwa maeditor wakubwa sana nchini na CV yake ni kubwa kinoma noma, najivunia hata kuwa naye. Yani kiufupi Mr. Roy alimpiga vita sana yule Beverly, lakini sasa babake hakumuelewa hata kidogo, kwani alikuwa anamjua vizuri tu tofauti na anavyomjua kijana wake Roy. Kitendo hiki kilipelekea wawili hao kutokuzungumza kabisa wapo kazini. Beverly aliona ni vyema kabisa kujenga maelewano mazuri na Mr. Roy ili tu kazi zifanyike. Akawa amemtoa out baada ya masaa ya kazi, na walipofika restaurant Beverly akawa amesema, babako amesema kwamba tufanye kazi kama team, natamani kabisa tukiona tunashirikiana kwa upendo. Jamaa akapata kusema kwamba wewe babangu ndivyo alivyokuagiza, mbona unakuwa kama kidogo baridi kidogo moto? Beverly akasema, baba anajaribu kabisa kutoka pamoja Roy. Mchiza akapata kusema kwamba niweke pamoja na mwanamke anayelala na kila aina ya mwanaume. Beverly alimpiga kibao Mr. Roy na kuondoka akiwa kabisa na hasira naye. Asa siku inayofuata tunapata kumuona Mr. Roy anafikishiwa tenda na msaidizi wake ambazo ni jukumu la Bevel, na anapewa taarifa za kutokuwepo kwa Bevel, hivyo basi limpasa azifanye kabisa kwa niaba. Siku ya pili ni mwendo ule ule, bibi hakutokea kazini. Mr. Roy ilibidi afuatilie mpaka nyumbani kwa Bevel ili ajue nini tatizo. Bevel alionyesha kuchukizwa na kauli za Mr. Roy kumhisi yeye analala kabisa na wanaume wa kila aina. Mr. Roy akawa ameomba msamaha juu ya hilo na binti naye akawa amemsamehe kwa juu juu tu. Na kesho yake Bevel akawa amerudi kazini, lakini bado hakuwa na maelewano mazuri na Mr. Roy. Basi hapo nakwambia kabisa ni mwendo wa kupishana kama waonani vile. Siku moja Mr. Roy akiwa ofisini kwake alijikuta akimkumbuka sana mwanamke ambaye alikuwa mbioni kabisa kutaka kufunga naye ndoa, kwa akiamini kabisa wanapendana na kumbe alipenda kabisa upande mwingine, na akamkimbia jamaa siku ya ndoa yao mchana kweupe kinoma noma. Masaa ya kazi akawa ameisha na Mr. Roy akawa amerudi nyumbani kwake, na alirudi na malaya mmoja tu amtolee mawazo, lakini ilishindikana, ikabidi tu aende kwa Bevel ili kuyajenga mwili matatu. Jamaa akapata kumwambia Bevel kwamba nimechoka kupigana. Bibi akapata kumwambia hata mimi pia nimechoka kupigana. Roy akamwambia niahidi basi kama ataisha. Bevel akasema kwamba mimi nakuahidi. Roy akasema mke wangu mtarajiwa nilimpenda kuliko hata chochote, na aliniacha nikiwa kabisa katika hatua za mwisho yani za kumuoa, Ila tangu naishi na yeye mwenyewe alikuwa na mwanaume pembeni kumbe. Ila ikanifanya mimi nisipende tena niwe playboy. Na ndio sababu ya uvivu hata kwenye kazi, nyakati za asubuhi huwa anachelewa kabisa kuamka. Bibie Beverly akasema kwamba pole sana, usimpe mwanamke nafasi kama hiyo katika maisha yako, unakosea sana. Ikawa imeisha hivyo. Siku kadhaa mbeleni taratibu za mwenendo wa Roy ukawa ni mzuri kama alivyokuwa awali, mpaka babake akawa anamfurahia kabisa mtoto wake yule. Siku moja Beverly akiwa kabisa na Mr. Roy walikuwa wanapata unywaji taratibu na stori kadhaa zikiwa zinatandikwa hapo. Mr. Roy aliamua kabisa mfungukie ukweli mrembo yule wa kuitwa Beverly juu ya hisia zake za kumpenda. Beverly alichukizwa na kile kitendo akawa ameondoka haraka. Na kesho yake bibi akawa amemfikishia babake na Mr. Roy, akamwambia kila kitu yani. Akamwambia Mr. Otumba, kwa nini? Sikiliza, namjua sana kijana wangu. Akisema nakupenda basi kamaanisha kweli kweli. Au hauna hisia naye? Bibi Beverly akasema, baba, mimi siwezi kabisa kuendelea kumdanganya. Roy akasema kwamba kumdanganya na nini? Na kumbe Roy alikuwa anasikiliza maongezi hayo kisirisiri. Baba akawa ameingilia kati akasema kwamba nilimwomba Beverly awe na wewe ili ufanisi wako wa kazi kabisa urudi kama mwanzoni. Beverly akasema ni kweli, alifanya hivyo ili ufanye kazi kwa ufanisi na sio kwa ajili ya mahusiano. Roy akasema mnanipanga si ndio? Beverly akasema hapana, alifanya hivyo. Roy akasema sitaki kusikia huo ujinga. Baba, uliona alichonifanyia ex wangu, ila bado unanifanyia tena haya. Na yule chifu akasema mwanangu, niliona wanawake wanakuharibu. Nikaona nimlete mmoja hapo angalau tu irudishe akili yako vizuri kazini. Sikutaka kuona unapotea wakati mimi nakutegemea sana kwa hapo baadaye. Na hapo Roy akasema kwamba kwa hiyo baba umefanikiwa kabisa ulichokuwa unakitaka. Ukamtuma huyu demu aje acheze na akili yangu. Sawa baba. Roy aliondoka akiwa na hasira sana. Siku iliyofuata Beverly alikuwa ofisini akipakia vitu vyake kwa ajili ya kuondoka. Roy akawa amekuja na kumuuliza, kwa nini unapakia vitu? Bibi akasema nataka kuondoka. Kwa kuwa umemaliza mpango wako wa kuniweka sawa kiakili hapa kazini, si ndio? Kwa nini ulikubali kutumika kwa namna kama hiyo? Kwa ajili ya kushiriki na mimi kingono kunisaidia mimi, au kwa sababu pesa aliyokutajia mshu wangu ilikuwa ni nyingi sana? Bibi akasema hapana Roy, babako alikuwa ni mtu mzuri sana kwangu. Nilikuwa na mwanaume na nikadumu naye kwa miaka 6. Alinipatia ujauzito na baada ya hapo alibadilika kinoma noma. Akawa ni mtu tu wa wanawake na alidiriki mpaka kuwaleta mpaka kwenye nyumba yangu. Siku moja usiku aliniamsha kwa nguvu kabisa na kunisukuma kwa nguvu zote nitoke nje. Nilipokuwa nje kwa bahati mbaya niligongwa na gari. Mungu hakuniacha. Baada ya muda kidogo gari ya babako ikawa imekuja. Akawa amenisaidia ikiwa mimi na yeye mwenyewe hatujuani kabisa. Na tulipokuwa hospitali nilikuja kuambiwa kwamba ujauzito wangu umeharibika. Babako akawa ameniahidi kwamba atakuja kunisaidia mpaka pale ambapo nitakuwa sawa. Na hajawahi kabisa kuniacha babako na wala hajawahi kudai fidia yoyote ile. Na ndio maana kabisa sikuweza kumkatalia katika hili. So nakuomba nisamehe sana kwa kukuambia yote haya. Nisamehe sana Roy. Jamaa akasema pole sana kwa kila kitu ulichokipitia. Tangu niachane ex wangu sikuwahi kabisa kumwamini mwanamke yoyote yule mpaka nilipokutana na wewe. Beverly, mimi nakupenda kinoma noma na ninakuhitaji sana katika maisha yangu. Niwe na wewe kila nilalapo, kila niamkapo. Na hatimaye Beverly alimuelewa jamaa na hakuwa na sababu nyingine ya kupinga tena katika hilo swala. Siku chache Beverly akiwa restaurant, Roy alikuja na kumuuliza, habari mrembo, tunaweza kujumuika pamoja? Beverly akasema hapana, mume wangu atopenda. Roy akasema oh, umeolewa? Jamaa ana bahati sana. Beverly akasema na wewe umeoa? Akasema ya, nimeoa mwanamke mrembo sana kuliko hata wote duniani. Beverly akasema kwamba oh, ana bahati. Roy akasema hapana, mimi ndo mwenye bahati. Walitabasamu kwa furaha. Kwa sasa wawili hao rasmi ni mke na mume. Na hapo tutakuwa tumefika tamati katika picha letu hili ambalo linaitwa Body and Soul. Ya, vitu kama hivyo bana, tumemaliza kigongo chetu kikali. Kikubwa subscribe, like, comment, share. Tunabwaga.